Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Karibu sana tule pamoja. Mkate ni mtamu na unaendelea kuwa mtamu. Bado tuko katika mfululizo wetu wa kuwatazama watu mashuhuri katika Biblia, watu mashuhuri katika Biblia. Na leo tumemfikia mtu wa 20. Huyu ni mtu mashuhuri sana sana. Ngoja nisimtaje jina lake kwanza. Nisome Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 52. Yenyewe hii sura ndiyo itatutajia huyu mtu wa 20, mtu mashuhuri katika Biblia. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Haleluya. Huyu ni Yesu Kristo, mtu wa 20 katika watu mashuhuri katika Biblia. Huyu sasa ni mashuhuri zaidi ya wote, maana historia yake, hey, sina maelezo ya kutosha, lakini ni ya ajabu ajabu sana. Yesu Kristo ambaye historia yake na umaarufu wake na umashuhuri wake katika ulimwengu wote, huyu ni imeenea sana, imeenea sana. Sasa huyu Yesu alizaliwa kama mnavyofahamu na Bikira Mariamu, na baba yake mzazi au mlezi alikuwa anaitwa Yusufu, na kuzaliwa kwake na mimba yake ni kwa ajabu tu. Kwa hiyo ni mtu wa aina yake kabisa, alikuwa wa ajabu sana. Huyu alikuwa wa ajabu sana. Baada ya kuzaliwa kwake akaanza kufanya mambo ya kushangaza ya ajabu mengi sana, mengi sana. Baadaye ukasome katika Biblia, na mambo mengine hayajaandikwa katika Biblia kumuhusu. Alifanya mambo mengi ya ajabu ya kushangaza ulimwengu wa wakati huo. Cha ajabu hata sasa ulimwengu wa leo bado anashangaza mambo yake, bado yanashangaza katika maisha yetu. Katika maisha yake huyu Yesu Kristo, katika maisha yake Biblia inatuambia aliishi maisha ya kumpendeza Mungu na wanadamu. Aliishi maisha ya kumpendeza Mungu na wanadamu, kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yangu na yako, kitu ambacho ni muhimu sana kwangu na wewe pia, kumpendeza Mungu na wanadamu. Ni rahisi kujipendeza, ni rahisi kuipendeza nafsi yako, lakini ikawa ngumu kumpendeza Mungu na wengine. Lakini mimi nakushauri usiache kumpendeza Mungu na watu wengine. Sasa huyu Yesu alifanya mambo gani? Yako mambo mengi aliyoyafanya baada ya kufikia utu uzima. Alipozaliwa, Biblia inasema alikutana na changamoto mbalimbali, mara alitaka kuuawa na Herode na hivi, lakini alipofikia umri akaenda kubatizwa. Alipofikia miaka 30, Biblia inasema akaenda akabatizwa na Yohana Mbatizaji. Alipotoka kwenye ubatizo, kuna sauti ikatoka ikaja kwa umbile la Roho Mtakatifu akamshukia saa ile ile kwa umbile la njiwa, na sauti ikatoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa, sikieni yeye. Toka hapo Roho Mtakatifu akamchukua akampeleka jangwani kwenda kujaribiwa, akaenda kujaribiwa na Ibilisi. Watu wengine wanasema katika majaribu yale ilikuwa ni kama chuo, kama kilikuwa chuo chake cha kumwandaa kukutana na huduma yake. Wengine wanasema alienda semina kwa ajili ya huduma iliyokuwa mbele yake. Kwa hiyo kuna maelezo mengi kwenye yale majaribu.
Wengine wanayatafsiri wanavyoweza, lakini vyovyote utakavyotafsiri, lakini kweli yalimwandaa yale majaribu kwa huduma yake, yalimwandaa kwa huduma yake kubwa iliyokuwa mbele yake. Na alipotoka huko kule nyikani, Biblia inatuambia akafunga siku 40 mchana na usiku, akawa hali wala hanywi. Shetani akamjia akamshinda. Baadaye utasoma Injili ya Mathayo, Injili na ya Luka vinaeleza habari ya ushindi wake. Sasa alipotoka kwenye ushindi ndipo akaanza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Watu wengi wakamfuata, akaambatana nao. Katikati ya hao watu akajichagulia 12 kuwa wasaidizi wake. Na ndani ya wale 12 kulikuwa na mtu anaitwa Yuda ambaye baadaye alikuja kumgeuka. Akaja akamgeuka. Lakini kwa kweli kwa huduma yake aliifanya kwa miaka 3.5. Aliifanya kwa miaka 3.5. Ilikuwa nzuri sana, yenye matokeo ya kihistoria mno. Iwapo mwishoni huyu mmoja alikuja kumgeuka, lakini naye akaja akafa vibaya mno. Yesu Kristo alifanya nini? Aliponya wagonjwa, alifufua wafu, akawasaidia wenye shida mbalimbali. Kila waliomkimbilia na matatizo yao walirudi wakifurahi. Hakuna mtu aliyemkimbilia Yesu akarudi na matatizo yake. Wote walirudi wakifurahi. Na kila aliyekutana naye alifurahia kukutana naye. Hata hivyo alikutana na upinzani mkubwa. Kama Yohana alivyokutana nao, ndivyo na yeye alikutana na upinzani. Katika huduma yetu tunakutana na upinzani mwingi mbalimbali. Lakini Yesu mwisho wa siku akamkamata, wakamuua. Alipouawa basi tunaambiwa kwamba wakamzika. Siku ya tatu akafufuka. Basi baadaye akapaa zake mbinguni, ambako kule mbinguni alienda kwa kazi ya kutuandalia mji mzuri wa sisi kuishi. Kule mbinguni anatuandalia nyumba zetu, magari yetu, anaandaa kila kitu tunachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wa MHAE TV na wa kipindi hiki cha Mkate wa Leo, nikutie moyo kwamba tuna mtu mashuhuri, tuna mtu mashuhuri sana wa kipekee ajabu. Huyu ni mwana wa Mungu. Alitumwa kwa kazi moja ya kutuletea ukombozi, kutuondoa kutoka kwenda jehanamu na kutuleta mbinguni. Kwa hiyo yeyote ambaye anamwamini leo, amemkubali huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu, mbinguni anaenda na atafurahia sana kule mbinguni. Mimi nikutie moyo, kama hujamkubali Yesu Kristo, hujabatizwa na kufanyika kuwa wake, pole sana, lakini bado unayo nafasi. Unaweza kumwamini Yesu leo, ukabatizwa, ukawa wake. Siku ya siku akija na kuchukua na kupeleka kwenye huo mji mzuri. Biblia inasema ule mji ni mzuri sana, umepambwa kwa namna ambayo ni ya ajabu sana. Wanasema kusoma kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ya 20 kuendelea, wanasema njia zake kule lami ya kule ni ya dhahabu, barabara za dhahabu. Kama ni za dhahabu, basi nyumba zake ni za aina gani? Ni za tofauti sana. Tamani, tamani. Huyu ni Yesu Kristo. Amefanya makubwa na anaendelea kufanya mambo kwa ajili yako kule mbinguni. Iko siku atakuja kuchukua ukafurahi, ukafurahi. Hebu mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nami nakuombea Mungu akupe shauku na nia ya